Sasa sitaki kumwaminisha Mtanzania mimi najuana na wasanii wengi wa nje, hapana. Lakini unaona hata mapromota wengi wakitoka Marekani wakifika hapa, kwa nini wanakuwa na H Baba? Nyamje kustukia. Ndio maana mimi nakiwaga wivu sana hata safari yangu ya kwenda US kufanya show. Ndio ugomvi wetu pia ndio ulipoanzia tena hapo, mimi na ndugu yangu nani Harmonize. Ndio ulianzia hapo. Show Mwamba kashakuja, mimi ndio nimeongea na wewe upewe show. Na show ni wewe, mimi na Awilo kwa sababu ya wimbo wa Attitude. Unatoaje jina langu? Kwanza hajaanza kunitoa mimi, akamtoa kwanza Awilo. Uogopi? Yaani legend wa Afrika unamtoa eti kwamba asiwepo, eti wewe una jina kubwa utajaza watu. Haya, nikamwambia umemtoa kakangu. Sasa kama umemtoa yule Awilo Longomba, mimi H Baba ndo utaniacha? Ah, wewe tuko pamoja mpaka nikamwambia hamna, mimi sikuamini na kujua na advance zishatoka za H Baba. Mzee Baba ndo nikatolewa mimi jina na akawekwa Chinga pale. Ndo akaenda. Nyuma tegemea mimi nitakuwa salama. Show ya London pia watu wanamsubiri H Baba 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 baba, hey, H Baba. Kila mtu anamwimbia hivi, na akifika ndo tunamtaka yule jamaa H Baba baba. Kumbe kuna mwingine anachukia.
Du, noma.
London tena sikutua. Kwa nilikuwa nawaambia watu tu kwamba usimuone msanii wa zamani ukahisi afahamiani na hawa. Mimi akina Burna Boy, Burna Boy kabla hajatoka, sababu hakuna msanii kahangaika kwenye hili game kama Burna Boy. Mimi mwanangu namjua hajatoboa. Ndio maana nakupa leo short story tu ya kisa cha leo, ndo mkijue kisa cha kaka yangu Dully Sykes. Ugomvi wake yeye na Harmonize. Unaojua?
Hatujui.
Ai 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 ai. Ngoja sasa nikwambie. Mimi si msema kweli. Issue ni kwamba Burna Boy alituma biti tatu. Anataka kumshirikisha Dully Sykes. Yaani goma Burna Boy anataka kutoa Burna Boy featuring Dully Sykes. Siku mkiweza muite Dully, mwambie ni aongee ukweli. Huo ndio ukweli ambao uliopo. Zikatumwa biti tatu. Biti tatu zikatumwa kwa nani? Kwa mdogo wangu. Mdogo wangu alipopokea zile biti, badala ampe Dully, akaimba yeye. Akatuma Mwamba akamwambia hapana, namtaka yule aliyenipa ile verse. Nasifika kama mapenzi na madem na kila kona sasa ananiita. Sasa mtu anataka apige verse. Hilo nimemuelewa. Sasa Dully kila akimtafuta mdogo wake, mdogo wake kushoto kulia, biti zishatumwa kila siku. Ndio kama unakumbuka kile kipindi akasema nataka kuachia ngoma mimi featuring na Burna Boy.
Acha bwana.
Mimi nikamwambia akitoa mimi natembea sijavaa nguo sababu hana na zile ngoma jamani zikataa, anamtaka Dully. Yaani Burna Boy anataka goma, yeye kamshirikisha Dully Sykes. Dully alivyokuja kujua alichukia sana. Kwa tuishini kwa upendo jamani, msione kaka zenu. Nafasi kama zile leo Dully tunapozungumzia angekuwa kwenye namba zingine na nafasi nyingine. Mpe mtu nafasi yake sababu Mungu anampa mtu nafasi yake kwa wakati wake. Ndio maana mzee Majuto alikuja kupiga hela mwishoni. Usimdharau mtu. Mzee wangu yule namwombea dua kila siku, lakini mwishoni alikuja ka jina likawa kubwa, pesa zikawa nyingi kabisa. Kwa hiyo usije kukata tamaa ukiwa eti sababu age yangu labda miaka 37 eti mimi bana mimi ni fungu la kukosa. Mungu hajamwandikia mtu fungu la kukosa. Sahau kwenye maisha yako.
Sahi.
Mungu akuleta binadamu eti kwamba eti huyu tajiri na huyu maskini. Mungu akuumba hivyo. Mungu kaumba watu wote, atakupa yeye kwa wakati wake anaotaka yeye.
Meisha hiyo.
Kwa hiyo ndo maana watu wengi wakishindwa kuelewa. Mimi nimwambia mpe hii nafasi Dully, Dully atakuja kutusaidia hata sisi wengine, ni nafasi yake. Ah, wewe bwana, hujui bwana, tulia bwana. Kaambia lakini sio poa. Mimi nikamwambia Dully bwana, biti zishatumwa kakangu. Ziko huku. Bana kaishapita. Kazi kwako kaka. Sasa mbona situmiwi? Nikamwambia ndio hivyo. Ongea na mdogo wako vizuri mia. Kwa kuna vitu vingine wadogo zetu wanajitakia wenyewe. Sio sisi. Na hata beat Attitude ndio nikwambie leo sasa. Beat Attitude wa kwanza kutumiwa kabisa ni Diamond Platnumz.
Ah, afu bwana Chibaba muda mwingine.
Simba akija hapa, Simba akija muulize, ndio mtu wa kwanza kutumiwa ile beat ya Attitude. Huyo producer wa Nigeria alivyomtumia Simba ana mambo mengi, anatumiwa vitu vingi sana na watu.
Baadaye ndio akawa ametumiwa Harmonize. Kwa ile beat Simba anayo.
Du.
Anayo kabisa. Na hata siku tunafanya show ya Wasafi tulikuwa wapi? Morogoro. Alinisikilizisha. Akaniambia hii ngoma yenu si hapa, beat hapa mimi nilitumia. Sasa akija muulize. Ndio nikamwambia mimi sipendi kuongea uongo. Mimi napenda kuongea vitu ambavyo ni vya kweli. Kwa kama Diamond naye angefanya pia huwezi jua. Unaweza kuta ndio lingekuwa kama Goma Sava, huwezi jua. Lakini hata lile goma la Attitude lilipunguziwa kasi ya promotion. Lilikuwa linafika mbali zaidi. Kwa sababu hapa sasa hivi tu mwenyewe napokea simu sana. Sema tatizo ikifikia tu swala la mtonyo. Shughuli kuna watu wanapigaga simu kwa, "Oya, sikiza nikwambie kitu hichi baba, sasa hivi si lolote si chochote mwanangu. Yaani hata usihangaike naye." Wanaambiwa, mbona mashabiki wanamtaka yeye huyo huyo? Ah, mimi nitakupa fulani. Ah, tunamtaka H Baba, ndio watu wanamtaka. Mimi kinachosababisha sipigi show nyingi sana, labda nikwambie leo,
Nini ambacho kinasababisha usipige show nyingi?
bei yangu ni kubwa sana.
Kwa show moja labda bei gani ukiwa unatoka nje ya Bongo?
Ngapi? Nje ya Bongo ni milioni 100,
Ndani ya Bongo?
milioni 70. Una usisogee, usisubutu hata kuinua simu na kunipigia.
Acha bwana.
Ndio maana wengi wakipiga simu nawaambia kabisa una milioni 70. Ah, unajua hichi, ngoja nikwambie wenzi wapo 500,000 wa milioni, naambia hao wapo. Kumbuka mimi niko na Diamond Platnumz Simba. Yes, sasa hivi show ni milioni 270, milioni 300 sasa hivi. Hapa kibongo bongo. Kitoka nje huko sasa hivi milioni 500, milioni 600. Sasa mimi nani? Kaa karibu na uwaridi.
Unukie.
Unukie.
Sasa na mimi sinanukia.
Here we go.
Fresh Weekend.